Mama pole.
Asante mwanangu.
Niliamua kumwacha alale na huo mdomo ili aweze kujifunza. Kuna maneno ya kuropoka, tena haswa kuniongelea mimi.
Naomba umsaidie babangu, ameshateseka sana, anapitia mateso.
Sawa, fumba macho.
Suzi.
Baba.
Nimepona mwanangu. Asante sana binti yangu kwa kunisaidia. Na kuomba mwanangu, kwa mtihani ulionipata, naomba usiondoke, ukae hapa nyumbani ili uweze kunisaidia. Nimetambua umuhimu wako binti yangu.
Sawa baba, nimefurahi sana.
Mdomo wangu uko sawa sawa? Kweli? Uko sawa?
Nashukuru sana Janeti kwa ofa yako ya supu. Ni muda mrefu sana sijatia supu kinywani mwangu, zaidi ya heka heka tu za matatizo ya familia yangu.
Usijali shemeji yangu, nimefanya hivi kwa ajili ya Sara. Sara ana imani sana, amenisaidia kwenye mambo mengi sana, nastahili kulipa fadhila.
Ila nina safari ya kuelekea kijijini kwetu kwa ajili ya kutokea mahari. Mdogo wangu Sandra anataka kuolewa.
Wow, ni jambo jema sana. Kwa sasa uko na msongo tena wa mawazo. Nilikuwa naomba nikusindikize, walau ningeweza kukusaidia huko kwa namna moja ama nyingine.
Sikushauri Janet, yaani kijijini kwetu ni utata sana, yaani bado wana mambo yale yale ya kizamani, na hii ni hatari kwa ajili ya maisha yako. Yaani mimi ningeomba tu usalie hapa hapa mjini kuliko kwenda huko.
Hamna kijiji kinaweza kukosa hayo mambo. Kijijini kwetu kuna uchawi mwingi sana, lakini huwa naenda na kurudi na sipati tatizo lolote lile. Nilikuwa naomba nikusindikize shemeji yangu, tafadhali usinikatalie.
Janeti, acha kuwa mbishi basi. Ukionywa na wenyeji onyeka, kwa sababu mimi nimezaliwa kule na wachawi wa kule hawana sababu kabisa. Mtu anaweza akakupiga kitu hata kama haujamwanza. So watu wazuri kabisa, na sikushauri kabisa shemeji.
Huna cha kunishauri shemeji yangu, acha niende nikajionee mwenyewe. Siwezi kutishwa na maneno yako, tunaenda wote.
Janeti, haiwezekani. Sitaki uende kwa sababu sihitaji matatizo na familia yako.
Shemeji, unavyotaka na mimi nataka, tunaenda wote.
Yaani Panjuani kaona bora aende kufanya kazi kuliko kujali afya yangu. Wanaume wana ujasiri wa kijinga sana. Anapata wapi nguvu ya kufanya kazi? Ngoja arudi nitamkomesha.
Mzee Mshindo, nakuheshimu sana mzee wangu. Naomba na wewe utengeneze mipaka ya heshima kwa upande wangu. Namhitaji mke wangu. Sitaki tupandishane visukari. Alafu kitu kingine, nitakuja kufungulia mashtaka kukaa na mke wangu bila idhini yangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Nipe mke wangu.
Unasemaje? Unajua bwana mdogo wenieni, siku za nyuma nilikuwa nakuona una akili kidogo, lakini leo nimepata kuthibitisha kwamba vya kulisi vinazidi. Yaani wewe akili zako umechukua kwa mama yako kabisa wewe. Huna akili afu ni bogus kabisa wewe. Sasa kwa taarifa yako, huyu mimi ni mwanangu. Sio shati au sio andazi. Binti yangu amenigharimu sana mpaka kufikia umri umekuja wewe kumuona. Alafu kimahari chako ulicholipa hakitoshi hata kununua kiroba cha unga. Yaani leo ni bora nikurudishie mahari yako na ziada, lakini mwanangu haendi popote. Na kama unataka kunipeleka polisi, nipeleke polisi. Nipeleke polisi. Mwanangu Suzi atoke hapa.
Sasa sikiliza. Nadhani unatambua kabisa sheria zote. Kama nikienda sehemu kokote, ruksa mimi ninayo. Sitaki tufike mbali. Nipe mke wangu niweze kuondoka naye. Suzi! Suzi!
Wewe nitakupasua nakwambia. Shika adabu yako. Wewe nenda BAKWATA, nenda popote. Huyu mwanangu atoki. Wewe huwezi kuleta mambo kifedhuli ya kijinga jinga. Kwanza ungekuwa unaniheshimu wewe, usingeongea na mimi kwa sauti hiyo. Sasa kama wewe jeuri, mimi jeuri kuliko wewe. Suzi, kwenda ndani. Nitakupiga makofi sasa hivi. Kwenda ndani nimesema. Hii ngoma haikuhusu. Huyu mshenzi hawezi kuondoka na wewe. Kwenda ndani, mwanangu umenyanyasika sana. Sasa hivi nasimama kama babako. Uendi popote. Wala hakuna mtu wote kukuchezea. Wao wakipita juu, mimi napita chini. Uendi popote nimesema.
Lakini baba, mimi sioni haja ya kubishana. Isitoshe huyu ni mume wangu na ninampenda. Na mimi nataka nikaishi naye maana nimemiss. Nimechoka kuishi hapa.
Hivi wewe Suzi una akili timamu kweli wewe? Yaani ni wewe unayetamka maneno hayo? Sasa Suzi, usinichanganye. Hapa uendi popote. Na wewe nakwambia, mimi ndo mwenye maamuzi. Uko polisi nitakupeleka wewe. Wewe ndio unakuja kufanya fujo kwenye nyumba yangu. Huyu ni mtoto wangu. Wewe umemkuta ameshakuwa mkubwa. Enieni tafadhali, naomba utoke. Kwa hiyo Suzi na unaungana na huyu? Suzi, Suzi rudi nakwambia. Suzi rudi. Suzi unaondoka. Ah, mama yangu wewe. Leo nimeamini. Bora mtu anakuambia una akili za kitoto kuliko akwambia una akili za kike. Leo nimethibitisha.
Pole na hongera kwa kuteka maji mke wangu.
Huyo ndo Mwandola wangu ninayemjua mimi, sio yule anayezula zula tu mitaani. Umefurahi?
Lakini hii ni moja ya kazi yako. Maana mtaa unasema ukiona mwanaume anafanya kazi hizi basi ni limbwata, wengine husema kamzizi, wengine husema ndumba. Ni kosa sana mimi kufanya kazi hizi, ni kama najipunguzia heshima yangu ya wanaume.
Hapana mume wangu, usijidanganye kwa kusikiza maneno ya watu. Afuata maandiko yanasema Mungu alimuumba Adamu, akaona amletee msaidizi wake ambao ni Hawa. Kwa hiyo sisi ni wasaidizi zenu tu, kazi zote ni za kwenu. Mume wangu, Kazi yangu mimi iko pale kitandani na kuzalia watoto tu.
Bibi. Matumu.
Jamani, katoto katoto, umekuwa yaani umekuwa mkubwa mpaka unajua kuongea.
Kilichokuleta najua sana miguu.
Miguu.
Tena miguu utapata wewe. Miguu gani hiyo kama kuni za nyongeza? Eti miguu. Miguu ya ng'ombe watu wanakula supu. Ha! Umbea tu ndio kilichokuleta hapa.
Sikiliza mama, nikwambie. Kwako nitakuja sana. Mbona kwangu unakuja sana? Yaani unavukaga nyumba zote unakuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nikija kwako naona tabu. Eh? Unaona tabu mimi kuja kwako? Hebu mtizame wewe bibi jamani.
Bibi, lini nilikuja kwako? Lini kwako mimi nilikuja? Eh? Au unaota?
Maajabu ya saba ya dunia. We mama mtu mzima usiyejielewa. Kwa hiyo ulikuwa unapita kona kona ukazani mambo yako watoto yang'amua. Nimeshang'amua bibi. Kama ni kitu unakitaka bibi, ushafeli.
Sasa ngoja. Nakuonea huruma ujue. Nakuonea huruma. Eti hata ukumbuke yale yaliyokukuta kule Kilingeni, bado unatamba, eti unatamba. Tuachie wenyewe tujigambe, wenye fani kweli sio mchezo. Mimi ndo nakalia kiti sababu kitu kipo. Nikifanya tu bam kimelipuka. Wewe una nini wewe? Hivi unajua tunavyokuitaga wewe? Miguvu ukweni. Yaani umefanya miguvu ukweni, alafu ndo wenyewe hakuna. Yaani hakuna kitu kabisa. Umechina bibi, yani unanuka bado tu kitu kinatembea tembea tu huku kule, huku kule. Utafikiri kina upwilu kile. Aibu.
Bibi wewe wakuchina utachina wewe, na kwa taarifa yako kiti mimi ndio mmiliki wake. Shoga upo?
Jamani. Hivi kwa nini mnapigizana kelele mnasahau kwamba nyinyi ni watu wazima? Sasa mama nikuulize, swala la shangazi kuja hapa ni kosa?
We mbwa we, jenga ya kwako alafu ndo aje huyo unayemwita shangazi. Mimi simjui.
Sara mwanangu, mimi nashangaa. Sijui hata kuna ubaya gani. Ila kwa taarifa yako, kitu ambacho usichokijua, yaani mamako ni mchoyo. Yaani mamako anataka kutwa kuchwa zurure kwenye nyumba za watu, lakini kwake watu wasije. Mtizame Cheusi Mangala. Shoga bibi, umegada, umechina na kiti nitakipata mimi na aibu utaona wewe. Na kwako masaa 24 bibi nitakanyaga. Upo mkwe wangu Mazali yupo, mimi nisije kwa nini? Ya nini mimi jamani? Oh.
We aibu ndio umeshapata. Labda.